Mambo ya Ol Kalou yamepita. Mshindi alishatawazwa, akatangazwa, na rais alisema wiki iliyopita, tusonge mbele, tujenge nchi. Katika chaguzi 10, broad base, serikali ya broad base imeshinda viti 9. Sasa wewe utalia kimoja tu. Na ndio tunasema kama kuna mahali kuna dosari imetendeka kule Ol Kalou, pengine wananchi wanaona hivi, tuzungumziane. Kuna muda mrefu kutoka sasa mpaka uchaguzi unaokuja wa mwaka 2017 tarehe 10 mwezi wa Agosti. Tutazungumziana pale, lakini usitumie uchaguzi mmoja kusema, oh, tuko mbele. Hata kura zote za maoni ambazo zinapigwa, Mheshimiwa William Ruto ndiye amesonga, ako mbele. Kwa hivyo tunajua kulingana na vile ambavyo mambo yapo, kuteleza sio kuanguka, na kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi. Tunasonga mbele, tunaangalia tujue nini ambacho wananchi wanasema, tunawazungumzia kivipi, matakwa yao ni magani, nini ambacho kimebadilika, nini ambacho wanahisi pengine tofauti. Na ndio tunasema kwamba watu wa Mlima Kenya wasitoke kwenye serikali waende kwenye upinzani. Tulikuwa katika upinzani miaka mingi sana, miaka iliyopita. Sidhani ni haki ikuwe hivyo, na hii serikali ni yetu. Kwa hiyo hiyo ni jambo ambalo tutaendelea kulifanya, lakini kama vile wewe mwenyewe ulivyosema, my friend, 9 out of 10, I think you have an A. You can't say 1 out of 10 is a failure. 9 out of 10 is good. You know, yeah, so we thank God for that. And even when you look at elections in Kenya, really, even last election, we won by 234,811 votes. That was 1.69%. That means our democracy is maturing, even if it's as close as it can be. Look at the last 3 elections. That is how the governments have been formed, with a very small percentage margin. But then at the same time, in politics, when you win, you have won. There is no number 2. When you win, you have won. And we believe very strongly that the Kenyans, having started to seeing what the government has been able to do with regards to the 5 pillars of the Better Plan, over 32,000 stadiums have been built. Where we have the affordable housing, over 273,000 units. We have over 580,000 Kenyans who have gone to work abroad, giving us over $5 billion, 660 billion Kenya shillings. Having seen what the 6,000 kilometers of roads that we are constructing across the country, soon we are going to start paying pending bills over 200 billion shillings so that kuwe na circulation ya pesa. Having seen how we have done well in very many sectors of the economy, in the digital superhighway, we are way on our way to ensure that 100,000 kilometers of fiber and the various Jitume hubs. All of those things that we are doing currently, Kenyans will definitely give an opportunity for our president to be re-elected. Look at the Nyota Fund, the way it has benefited over 122,000 youth. It has never been done like that before. Over 3 billion shillings was just disbursed about 2 weeks ago. And actually a week and 3 days ago, across 18 platforms in the country. We have been able to give over 80 billion on Hustler Fund. There is no other government that has been able to do this. So really, even it's about track record, this is the government. That one I can tell you. And it's not sycophancy. It is not kupaka nini chupa kwa nini kwa chupa. Hapana, that's the reality. But if it's about politics and unity, there is no other representative government as a broad-based government. There is no community that is not represented here. Even minorities are represented, and more coming. So really, we are there. We are there and we are moving. And we are moving forward together, united. And of course, there will be challenges here and there, and they must be addressed as we go by. But the idea is constant engagement and dialogue. And that is why we have these press briefings every Monday, every other Monday. And if we need to quickly respond to your questions, you ask us and we respond to you. Tumesema kwamba kama serikali, kama kuna mtu yoyote ambaye ameathiriwa na ule ubakaji, basi ajitokeze, lakini sio vizuri kwa viongozi wa kisiasa kutumia njia hiyo ili kuweza kupandisha hamaki kuu kwa wananchi kwa visingizio. Kwa sababu kama kuna ubakaji, basi mtu ambaye amebakwa ajulikane ndio huyu na alibakwa na nani, kwa sababu sheria ya mambo hayo ya Sexual Offences Act ya mwaka 2006 ipo na kuna adhabu kali, lakini sio kusema tu mambo unapatiana takwimu lakini hakuna kudhibitisha. Hilo sio jambo ambalo ni nzuri zaidi. Nafikiri hata wale ambao wamepatikana wakifanya njama za kiuhuni na mmewashika nyinyi kama vyombo vya habari, basi uwe ushahidi kama uko, polisi watachukulia Upeleke kwenye polisi, wachukue hatua kwa wale ambao wameonekana wakifanya ule uhuni. Lakini msimamo wa serikali ni kwamba hakuna njia ambayo yote ama kwa njia ingine ambayo tunaweza kusheheni uhuni na goonism. Huo sio msimamo wa serikali. Tunakashifu vitendo kama hivyo, na hata ile ripoti ambayo tumeipata ni kwamba sasa watu wamekuwa wamejipanga, wamekuwa organized mpaka wana recruit wengine online. Sio vizuri hata kidogo, kwa sababu tukiendelea hivyo, nchi inaweza kusambaratika, na hilo sio jambo ambalo tunalitarajia, na serikali itachukua hatua kupitia asasi zake za kiusalama. Lakini pia wanasiasa wawache kuwa kila mtu ana vikundi vyao, vijana ambao wanatumia kama mambo ya security nini na kuvurugana na kadhalika. Na sio jambo ambalo limeanza sasa hivi, ni jambo ambalo limekuwa kwa muda. Jambo limekuwa kwa muda, kwa sababu sasa mwingine tunaliangazia sasa hivi, lakini ni jambo ambalo limekuwa katika siasa zetu. Mambo ya goons imekuwa pale. Tuwe na umoja, tusiingie katika misingi ya kikabila. Hii serikali, na ninataka kusema watu wetu wa Mlima Kenya ambako mimi mwenyewe natoka, tusiondoke katika serikali. Hii serikali ni yetu, sisi ndio tulipigania tukamchagua Mheshimiwa William Ruto. Tutatoka serikali, tutokeje serikali twende kutafuta ingine huko msituni? Hapana, tukae katika hii serikali. Sisi ndio tuna mawaziri wale wengi, tuna ma PS wale wengi. Tumeingia hapa kwa wingi. Hata mimi mwenyewe kama kuwa msemaji wa serikali, kama kuna dosari yoyote ambayo imetendeka, tuzungumziane, tusemezane ni nini ambacho kimefanyika hapa kule, lakini tusikue watu ambao tunajua hivi na hivi, tuna propaganda na nini. Kama kuna makosa yoyote ambayo yametendeka, basi tuseme hiyo, kwa sababu Mheshimiwa William Ruto amehakikisha kwamba anasaidia maeneo yote katika biashara, katika maendeleo, na eneo la Mlima Kenya limepata maendeleo makubwa zaidi. Juzi alikuwa pia na watu wa Bungoma, pia wana nafasi yao. Tulikuwa mwezi wa Juni tulikuwa kule Wajir, kwa sababu anasawazisha Kenya nzima. Na huo ndio umoja na utengano ambao umoja ambao na utangamano, sio utengano, umoja na utangamano ambao tunauhitaji katika nchi yetu, sio kutengana katika misingi ya kikabila ama kusema kwamba kama wengine hawapo sisi hatupo na kadhalika. Tuzungumziane na tunasema tena, kama kuna makosa yote ambayo yametendeka, pengine yalikwenda mrama kulingana na matarajio, tusemezane na tusikizane, kwa sababu hii Kenya ni ya watu wote, watu wa kutoka magharibi, watu wa kutoka pwani, watu wa kutoka kaskazini mashariki, watu wa kutoka mashariki, watu wa kutoka kati, watu wote tuwajumuishe katika ile mikoa ya awali nane ili Kenya iweze kusonga mbele. But also we are seeing a situation where, some people are saying, oh no, we need to isolate this region, we need to isolate that region, especially people from the Mount Kenya region. And we are saying, this is our government. That is why we have the highest number of CSs and PSs and even appointees in government, including myself as a government spokesman. So if there is anything that maybe may have gone wrong, or people feel disgruntled, or something that they felt that has not yet gone their way, let's talk, let's talk, let's negotiate, let's try to walk the journey together. It's very important. We cannot have a situation where some people are saying, oh, we go to the opposition and whatever. No, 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 no. This is our government. And then also, I mean, really, how can you leave government to go look for another that is not guaranteed? No, I think that's not logical, really. We work together. President Ruto has given a lot of development to the region, Mount Kenya region. President Ruto has made sure that there's equitable development. Recently, he was with the leaders from Bungoma. The other time we were in Wajir. You see how the can emergence of a northern city. To ensure that, because you see people from Mount Kenya region are everywhere. They are across the country. They are in Uasin Gishu, they are in Turkana, in Lamu. This is our country. We work together without going tribal. And the record, there is no other government that has done as much within a short time than the government, President William Ruto. So let's try to work together, improve our economy, ensure that there is money circulation and all those kind of things, and even get, that I think is extremely important, and we'll continue to reiterate that. It's important to really condemn the leaders who are trying to say that people should suspend visits, tourists across the country due to insecurity. I think that is extremely unpatriotic. You cannot claim national leadership while at the same time trying to sabotage the economy on baseless allegations. Kenya remains stable and secure for business. We've actually seen an increase of the numbers in the tourism sector.
From a low of 1.48 million international arrivals to 2. And Kenyans are also visiting this great country, 5.2 million. So a total of 7.5 million tourists have been able to help our that becoming one of the top earners of our economy, foreign remittances. And so therefore, for any leader to claim that there should be, people should suspend their trips and visits is really, really, really a sabotage of the economy, and they should be called out because it's absolutely unfortunate.